Waziri Nchemba amebainisha hayo Mei 26, 2021 jijini Dodoma katika ufunguzi wa kongamano la nane la mwaka la usimamizi katika ununuzi wa umma, ambapo amesema serikali imekuwa ikitumia kiwango kikubwa cha asilimia 50 ya bajeti katika ununuzi wa umma. Hivyo ametoa maagizo kwa mamlaka ya usimamizi katika ununuzi wa umma PPRA kuendelea kusimamia sheria ya ununuzi wa umma ili kuepusha mianya ya rushwa na udanganyifu.
Bado tuna tatizo kwenye value for money. Pamoja na kwamba hatujawahi kufanya tathmini kwamba tusingekuwa na sheria ya manunuzi tangu tuiweke mpaka sasa tungekuwa tumepoteza kiasi gani, lakini pamoja na kuiweka pia bado kuna tatizo la thamani halisi ya fedha tunapokwenda kwenye miradi yetu. Zipo taasisi na wapo watumishi wanaofanya kazi vizuri na wanaosimamia vizuri, lakini wapo pia ambao wanatumia sheria kama kichaka. Njama bado zipo. Wengine wanatengeneza kuanzia wazo la mradi linakoanzia, wanatengeneza njama, inaenda kwenye bajeti ya serikali, wanaendelea kufuatilia njama yao. Siku waziri akipitisha bajeti pale na watendaji wake, unakuta watu wapo tu wanasherehekea kweli kweli. Unaweza ukadhania wewe waziri ulipeleka bajeti nzuri sana, kumbe dili lao limepita pale.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi katika ununuzi wa umma PPRA, Maternine Mbanga, anaainisha malengo ya mamlaka hiyo.
Katika kutekeleza majukumu yake, PPRA ina malengo yaliyojumuishwa katika sehemu kuu nne ambazo ni: A, kuhakikisha kwa taasisi nunuzi za umma zinafanya manunuzi kwa kuzingatia usawa, ushindani, uwazi na kupata thamani halisi ya fedha. B, kuweka uwiano wa viwango katika mfumo wa manunuzi nchini. C, kufuatilia ukidhi wa sheria ya manunuzi ya umma kwenye taasisi za nunuzi za umma. Na D, kujenga uwezo wa taasisi nunuzi na wadau wengine kwenye sheria, kanuni na taratibu za ununuzi wa umma.
Hata hivyo, Mbanga ameainisha changamoto zinazoikabili PPRA kuwa ni pamoja na ufinyu wa bajeti, jambo ambalo limesababisha taasisi za umma 100 pekee kukaguliwa kati ya taasisi 500 pamoja na ukosefu wa jengo la ofisi.
Mamlaka inakabiliwa na changamoto kuu tatu ambazo ni pamoja na A, ufinyu wa bajeti ambao unaifanya PPRA ishindwe kutekeleza majukumu yake kikamilifu, hususan kwenye eneo la ukaguzi ambapo kila mwaka PPRA hufanya ukaguzi kwa wastani wa taasisi 100 tu kati ya taasisi zaidi ya 500. Hivyo basi, tunarudia kuiomba serikali itufikirie kutuongezea bajeti ili tuweze kutekeleza majukumu yetu.
Kongamano la nane la mwaka la usimamizi katika ununuzi wa umma 2021 linakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo mafanikio na changamoto, ambapo mkoani Dodoma linafanyika kwa siku mbili, Mei 26 hadi 27, 2021, na mkoani Arusha likitarajia kufanyika Juni 1 hadi 3, 2021.